Na mimi umeshapata point.
Amen.
Kwanza Mungu anafanya kwa ajili yake.
Amen.
Hii ukielewa hata maombi yako yanabadilika. Ndio tunakuwa na maombi yale ya kujihurumia, ya kujiona kama vile hivi kuna mtu anayenisikia. Yupo kwa sababu ni kwa ajili yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakubariki kwa ajili yake. Ile kwamba baraka hazijatokea leo haimaanishi kwamba hauko kwenye program. Ni kwa sababu Mungu ndiye anayepanga ratiba, anakuambia sasa tulia, kwa sababu nakuja ukubariki kwa ajili yangu mwenyewe, acha pia nije kwa muda wangu mwenyewe. Haleluya. Ndio maana unaweza kumuita Yesu leo, walimuita kwa Lazaro aje leo, akaja baada ya siku 4.
Amen.
Lakini ile kwamba umemuita atakuja tu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na wakati mwingine Mungu anaacha ili shetani mwenyewe ajione ameshashinda. Adui zako wakuone wameshashinda. Kila kitu kionekane kwamba umeshashindwa na wao wameshinda. Ndio Mungu aga anatokea hapo.
Amen.
Kazi ya Mungu ni kumdisappoint adui yako.
Amen.
Shetani atakuwa disappointed again and again and again. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.